So digital economy pia ni uchumi. Nikikwambia maana yake naweza nikakupa maana kubwa sana, lakini tunapozungumzia digital economy kwa njia rahisi ni kusema uchumi unaohusisha kubadilisha tabia za binadamu ziwe hela, lakini unatumia mifumo mbalimbali ya kidigitali. Kwa hiyo huu uchumi unabadilisha tabia za binadamu, tabia yako wewe, tabia yangu mimi, hizo tabia zinakuwa hela, zikiwa hela zinatengeneza huo uchumi, lakini unatumia mifumo mbalimbali ya kidigitali. Kwa kama ilivyo kwenye aina zingine za uchumi, pia digital economy ina vipengele vyake mbalimbali. Na digital economy ina vipengele vingi vingi, lakini vipengele vikuu sita ambavyo vimeibeba digital economy ndio nitakavyokuonesha leo katika utangulizi wetu. Kipengele kikubwa cha kwanza ni biashara. Kwenye uchumi wa kidigitali kuna biashara ambazo zinafanyika, lakini biashara hizo zinafanyika kidigitali, ambazo utakuta wanakuambia zinaitwa biashara za online ama online business, na wengine wanaita e-commerce. Kwa mfano, mimi leo niko hapa Zanzibar, naweza nikaagiza bidhaa kutokea China mpaka ikanifikia nikiwa nimeshika simu yangu tu, nikafanya mambo yangu yote humo, nikawasiliana na mfanyabiashara, nikawasiliana na wasafirishaji mpaka mzigo ukanifikia bila mimi kutoka mahali nilipo. Hiyo ndio nguvu ya digital economy. Kwa hiyo upande wa biashara ni kipengele cha kwanza cha digital economy. Kipengele cha pili ni huduma mbalimbali za kidigitali ambazo zinaitwa online services, wengine wanaziita digital services, ambazo pia zinatolewa kwa namna nyingi nyingi. Wengine wanazitoa kwa kuuza ujuzi walionao, wengine wanatoa kwa namna mbalimbali kwenye platform za kutoa huduma za kidigitali. Kwa mfano, mimi leo nikiwa na ujuzi wa graphic designing, naweza nikaenda kwenye jukwaa la Upwork, nikajiweka pale, alafu mtu yote anayehitaji graphic designer akanipata, then akatumia ujuzi wangu na mimi nikapata pesa kutoka kwake. Lakini uchumi wa kidigitali katika kipengele cha tatu upo kwenye mali za kidigitali ambayo inaitwa digital asset. Tukiangalia uchumi wa kawaida kuna mali za uchumi ambazo zinakuwepo, kwa mfano nyumba, magari. Lakini pia kwenye digital tuna mali za kidigitali. Watu wanamiliki crypto coins hizo, cryptocurrencies, lakini kuna NFTs, kuna digital ownership, watu wanamiliki stocks, shares, bond. Zote hizo wanakuwa wanamiliki ni mali za kidigitali. Hajazishika halisia mkononi, lakini ni hela ambazo anahesabu zipo. So hizo tunaziita digital assets. Lakini kitu kingine, uchumi wa kidigitali umerahisisha sasa hivi kazi. Mimi siwezi nikatoka hapa kwenda kazini, naweza nikafanya kazi nikiwa Tanzania, nikafanya kazi mikoa miwili tofauti ama nchi nikavuka. Hiyo inaitwa remote work ama remote jobs. Watu wanafanya sana kwenye digital economy. Lakini siku hizi nikiwa nasoma chuo sina haja ya kwenda chuoni moja kwa moja, naweza nika involve kwenye online education, nikawa nasoma masomo ya online, hiyo tunaita online education. Lakini pia dhima kubwa imebebwa kwenye digital economy ni content creation, na ni kitu kipya ambacho ndo kiliibuka na digital economy. Ndio maana watu wengi wanaitambua content creation kama ndo pekee imekaa kwenye digital economy. Lakini digital economy ina vipengele vingi vingi na content creation ikiwepo, kwa maana ya utengenezaji wa maudhui. Na maudhui yako katika makundi mbalimbali. Kutengeneza mambo ya social media peke yake hayabebi muktadha mzima wa content creation. Content creation ni uwanja mpana ambao watu wana engage huko. Sasa mtu yote akisikia kuhusu digital economy, akiwasikia digital entrepreneurs kwa maana wajasiriamali wa kidigitali, anaweza kushawishika kwamba digital economy ni shortcut ya kupata utajiri kwa njia rahisi. Kama na wewe ulikuwepo kwenye group hili, unataka kuingia kwenye digital economy ukiamini kwamba ni shortcut ya kupata pesa nyingi ama utajiri kwa njia rahisi, kwanza nikupe pole, kwa sababu kwenye digital economy Sio shortcut ya kupata utajiri, lakini unaweza ukafanikiwa kwa kiasi kikubwa ikiwa utajijengea ujuzi, utaweka nidhamu, lakini utakuwa na consistency ya muda mrefu. Hapo utaweza kujijengea utajiri ama ukajijengea kipato kizuri. Kwenye digital economy kuna wahusika wakubwa watatu ambao wapo na hao tutawaangalia hapo mbele kidogo tunapoendelea. Ambapo tunasema kwenye digital economy kuna watu ambao wao kazi yao ni kula vile ambavyo wengine wametengeneza. Hao tunawaita users ambao ni watumiaji au walaji, consumer. Lakini tuna watengenezaji ambao ni creators, lakini tunao owners ambao wao wanamiliki mifumo hii ya kidigitali ambayo inaendesha uchumi. So hawa ni makundi matatu ya watu na wote wanafaidika kwa namna tofauti tofauti. So tuna users ambao ni walaji na kundi kubwa la watu wengi liko hapa, na leo nitakuonesha jinsi ya kutoka kwenye kundi hili ili uanze kufaidika kidigitali. Lakini tuna creators ambao ni watengenezaji ambao ni kundi la pili la watu ambao wanafaidika na masuala mazima ya kidigitali. Lakini kundi la tatu ni owners ambao ni wamiliki, hao ndio wanafaidika zaidi kwa sababu wao wanamiliki mifumo ya kidigitali. Sasa digital economy ina lugha yake. Ukiangalia kila badiliko la kidunia lilipokuwa linatokea lilikuwa linakuja na lugha yake. Kwa mfano, mabadiliko ya kompyuta yalipokuja yalikuja na lugha yake. Kwa yoyote ambaye alikuwa anajua lugha ya kompyuta ambayo inaitwa coding, walikuwa wana uwezo wa kufanikiwa kuliko wale wasiojua lugha ya kompyuta. Yalipokuja mabadiliko mengine mapya, kwa mfano mabadiliko ya pesa za kidigitali, wote ambao walikuwa na uwezo wa kusoma zile lugha ya pesa za kidigitali walikuwa na uwezo wa kufanikiwa kuliko wasioelewa lugha. So hata digital economy pia ina lugha yake. Na mtu yote ambaye anaelewa lugha ya digital economy ana uwezo wa kufanikiwa mara zaidi ya mtu ambaye haifahamu hii lugha. Na hii lugha ni rahisi tu, inaitwa data. Kwenye digital economy unatakiwa ujue data. Data zimegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kuna builder data, kwa maana ya data ya wajenzi. Hii hauna haja ya kujifunza wala kuijua kwa sababu hii inamlenga aliyetengeneza mfumo yeye mwenyewe. Alikuwa anawaza nini wakati anatengeneza huo mfumo na mambo yote yako kichwani kwake. Kwa hiyo ni data ambayo anayo mtengenezaji wa mfumo mwenyewe. Lakini data ya pili ambayo wewe ndio unatakiwa kufocus nayo kama una interest na mambo ya digital inaitwa user data. Data ya mtumiaji. Katika yale makundi matatu nilisema kuna consumers ambao tunawaita users. Unatakiwa kujua data zao. Ukishajua data zao hawa ndio utaweza kuelewa lugha ya digital kwa urahisi. Kwa hiyo asset kubwa kuliko zote kwenye masuala ya digital ni data. Ukishajua data tayari umepata pesa tayari. User data inakuwa inadili na vitu vifuatavyo. Kwanza inamwangalia huyo user ama mtumiaji anatafutaga nini kwenye platform za kidigitali, anachokitafuta ni kitu gani, anaangalia kitu gani, anabonyeza kitu gani, yeye yuko wapi, na kutokana na vitu hivyo vyote tabia yake inajulikana ni nini. Kwa hiyo ukishajua tabia yake ni rahisi kumpelekea chochote. Kama ni bidhaa unaweza kumpelekea, kama ni huduma unaweza kumpelekea kutokana na kile anachotafuta, anachotazama, anachobonyeza na mahali ambapo yeye yupo. That's why tunasema data kwenye digital economy ni sawasawa na pesa. Lakini kuna lugha ambazo tunasema ni supportive language ambazo unatakiwa uzijue, ni lugha ambazo zina support lugha ya data. Lugha ya kwanza ni attention. Nasema lazima ujue kwenye digital economy uwe na uwezo wa kudaka attention ya watu, na attention ya watu kwenye digital inazidi kupungua siku baada ya siku. Huko mbele nitaelezea vizuri mahali fulani nitakapokuwa naelezea kitu fulani, nitaelezea vizuri jinsi ya kudaka hii attention na jinsi gani sasa hivi digital economy attention imezidi kupungua sana. Lakini kitu cha pili, lazima uwe na network ya watu. Mtu mwenye watu wengi ambao ana uwezo wa kuwa influence, ana uwezo wa kupata pesa nyingi kuliko ambaye hana uwezo, ana watu wengi lakini hana uwezo wa kuwa influence. So hiyo ndio tunaita network. Kwa followers hawana maana tena, lakini network inaweza kukusaidia wewe kutengeneza pesa, kwa sababu kuna watu ambao wana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii lakini hawatengenezi pesa nzuri au hawatengenezi pesa kabisa. Lakini kuna mtu ambaye ana followers wachache na anatengeneza pesa nyingi nyingi sana. Lakini lugha ya tatu ni uwezo wa kutengeneza system na platform, ambayo hii inachukua muda sana kuijenga, na kama beginner kwenye masuala ya digital inaweza ikakuchukua muda mrefu sana. So it is better mwanzoni unapoanza kuanza kama problem solver kwa kutoa ujuzi ulionao, then baadaye kulingana na ule ujuzi uliokuwa nao umeujenga vizuri, you can create a system. Sasa kipengele cha pili ambacho tunaenda kuangalia baada ya kipengele cha kwanza cha kuona huu uchumi wa kidigitali, sema tuna leni nne za digital economy. Na hizi leni nne nitakapokuwa nazitaja, unatakiwa kunisikiliza kwa makini sana, na sio kunisikiliza tu kwa makini, ikiwezekana uwe na sehemu unaandika pembeni ili ujiangalie katika hizo leni nne, wewe utaingia kwenye leni ipi. Leni ya kwanza kabisa tunawaita builders ama wajenzi. Katika leni hii tunasema hawa ndio wako karibu karibu sana na core ya digital space. Kwa hawa mara nyingi huwa ni maprogrammers, developers ama toolmakers ambao wao wanatengenezaga system za uendeshaji wa digital systems. Lakini leni ya pili ni leni ya creators ama wazalishaji. Hii ni leni ambayo inafuatia kwa ukubwa, na hawa pia wanatengeneza pesa nzuri ama kipato kizuri kwenye digital space, kwa sababu hawa kazi yao kubwa ni kudaka attention ambayo sasa hivi kwenye digital space ni kitu adimu. Kwa wao wakishadaka attention, wana uwezo wa kupata data, lakini pia wana uwezo wa kupata network, na kwa sababu wana uwezo wa kupata data na network, wana uwezo wa kutengeneza pesa nzuri sana. Leni ya tatu ni leni ya service provider, na hapa ndipo beginners wengi huanzia. Hii tunasema ni leni ambayo watu wanauza skills zao kwa kutoa solution za matatizo mbalimbali kwa watu. So hawa ni service provider, ni watoa huduma, wanatoa huduma kwa kuuza zile skills zao. Hawa pia wanatengeneza pesa nzuri kwenye digital space kwa sababu wanasolve matatizo ya watu. Na hapa niweke clear kitu kimoja kwamba unaposolve matatizo makubwa ya watu, maana yake unapata pesa kubwa, lakini unaposolve matatizo madogo unapata pesa ndogo. Ama unaweza ukasolve matatizo madogo kwa watu wengi ukatengeneza pesa ndogo kwa watu wengi ikawa pesa kubwa, au ukasolve matatizo makubwa kwa watu wachache ukatengeneza pesa kubwa pia. Kwa kama unataka kutengeneza pesa kubwa, option ni mbili: aidha usolve matatizo makubwa kwa watu wachache au usolve matatizo madogo kwa watu wengi. Kundi la nne na la mwisho ambalo ndo watu wengi wapo lakini naweza kusema hawatumii sana, hawafaidiki sana na digital economy hasa nchini kwetu, ni business owners, kwa maana ya wafanyabiashara, wamiliki wa biashara. Hawa ni wale ambao wanauza bidhaa ama wanauza solution mbalimbali. Mara nyingi hawa hawafaidiki sana na digital economy kwa sababu hawajui kuitumia mitandao kidigitali. Ndio maana hawa wanadepend sana kwa service provider ambao huwa wanatoa solution kwenye zile changamoto wanazokumbana nazo kwenye biashara yao. Sasa unaweza ukawa umesikiliza hizo leni zote nne, kwa maana ya kwamba umewasikiliza builders ama wajenzi, umewasikiliza creators au wazalishaji, umewasikiliza service provider, umewasikiliza business owners, lakini hujui wewe unaweza kufit katika eneo gani. Kwanza ni kuweke clear na jambo moja kwamba digital world haimreward mtu yoyote ambaye anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Tunasema kwamba digital world inamfavor mtu ambaye anachagua kudeal na kitu kimoja halafu akadumu nacho hicho kwa muda mrefu sana. Ukidili nacho kwa muda mfupi ukawa unahamahama, ni ngumu sana kuona matokeo.
Mara nyingi unaweza ukajikuta tatizo lako kubwa sio kufit kwenye mfumo. Tatizo lako ni kwamba unajiona una uelewa mkubwa, kwa unataka kujifunza vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo swali la muhimu la kwanza la kujiuliza wewe kama mtu ambaye unatamani kuingia kwenye digital world, swali lako la kwanza unatakiwa kujiuliza kwamba mimi ni mtu wa aina gani, sio mimi nifanye nini. Kwa hiyo usianze kujiuliza mimi niingie kwenye business au niingie kwenye service au niingie kwenye creation ama niingie kwenye building. Unatakiwa uanze kwanza kujiuliza mimi ni mtu wa aina gani. So ukishajijua kwamba wewe ni mtu wa aina gani, ni rahisi sasa kujua ufanye nini ambacho kitakupa matokeo. Na matokeo kwenye digital economy yanaenda kwa progress, sio jambo ambalo utalala, utaamka, utakuta tayari umepata matokeo. Utaanza hatua ya kwanza tunaita exploration, ambapo hapo utakuwa unajaribu vitu vingi vingi ili kuona kipi kinafanya kazi. Alafu utaingia hatua ya pili ambayo tunaita recognition. Hapa sasa utagundua ni kitu gani kinafanya kazi. Then utaingia hatua ya tatu ambayo tunaita focus. Hapa ndo utachagua sasa, baada ya kugundua kile kitu kinachofanya kazi, utachagua njia gani uifuate. Alafu mwisho sasa utaanza kujikuza kutokana na ile njia uliyochagua. Na hiyo ni hatua ya nne ambayo tunaita scaling. Kwa kama kwenye digital economy wewe ni beginner kabisa kabisa, swali ambalo unatakiwa kujiuliza, mimi ni mtu wa aina gani, sio mimi nifanye nini. Ukiweza kulijibu hilo swali kwanza, mimi ni mtu wa aina gani, litakusaidia sana kurahisisha au kufupisha safari yako ya digital economy. Swali la pili ambalo unatakiwa kujiuliza sasa, unatakiwa kujiuliza tatizo gani ambalo mimi naweza kulitatua. Ukiwa ni beginner kwenye digital economy, hili ni swali la muhimu sana kwa sababu litakusaidia kukufupishia safari ya kujua nini ambacho unatakiwa ukifanye kwenye digital economy. Kwa swali la pili ambalo unatakiwa kujiuliza, tatizo gani ambalo mimi naweza kulitatua. Recommendation yangu mimi kwa beginner yeyote yule anayeanza kwenye masuala ya digital ni kwamba unapoanza, anza kwanza kama service provider. Kwa nini uanze kama service provider? Kwa sababu unapodeal kama service provider unapata uelewa mpana wa kuelewa matatizo mbalimbali ya watu, na kutokana na kuyaelewa matatizo ya watu unaweza kuscale kwenda kwenye building kwa urahisi kuliko ukiingia kwenye building moja kwa moja. Kwa kwenye service provision unakuwa unaelewa matatizo, lakini unapokwenda kuscale kwenye building unakuwa unatatua yale matatizo ambayo tayari umeshaelewa kwa muda mrefu. Haya yote utayapata kwa ile lugha yetu ambayo nimeisema pale mwanzo, ambayo ni data. Na data mara nyingi zinapatikana kwa service providers na creators. Makundi mengine mengi hayo niliyoyataja mara nyingi hayana ile user data. Kwa hiyo kama ukiwa na uwezo wa kupata data kutoka kwenye service provision, ni rahisi kwenda kuscale kwenye building na ukapata matokeo makubwa na mazuri. Sasa before sijaenda kwenye kipengele cha tatu hapo, niulize kama kuna yeyote ambaye nimemuacha mpaka hapo, niweke clear, kwa sababu sasa tunaingia kwenye kipengele ambacho tunaenda kuangalia pesa kwenye digital space zimejificha kwenye nini na nini, halafu nikuelekeze jinsi ya kutoka kwenye user then uende mpaka kwa service provider, na kutoka kwenye service provider mpaka kuja kuwa builder au mjenzi. Kama kuna yeyote ambaye nimemuacha kwenye kipengele cha pesa, kwa sababu hata mlipokuwa mnaingia kwenye digital economy mara nyingi wote mlikuwa mkiwaza kuhusu hela, na kiukweli ni hela ambazo zinahitajika, kwa sababu mtu yote anayeingia kwenye digital amesikia digital zinalipa. Sasa kwenye digital space pesa zimejificha maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ambako pesa zimejificha ni attention. Yaani unatakiwa haya maeneo mawili siku zote unapoingia kufanya chochote kwenye digital, lazima ujisemee wewe mwenyewe kwamba pesa zimejificha kwenye eneo la kwanza ni attention. Kadiri siku zinavyozidi kwenda, attention ya watu inazidi kupungua kila siku. Sasa hivi tumefika kwenye attention span ambayo tunaita TikTok attention span, ambayo hii Mtu anaweza kuwa attentive kuangalia au kusikiliza mtu kwa sekunde 3 tu za mwanzo, then akaendelea na mambo yake mengine. Kwa kama una uwezo wa kucapture attention ya mtu kwa hizo sekunde 3, halafu akaendelea kukusikiliza zaidi, maana yake wewe una uwezo wa kutengeneza pesa zaidi kuliko mtu ambaye hawezi kukamata attention ya watu. Ukiingia kwenye content creation kama ujuzi, utajifunza hii kudaka attention ya watu kwa kitu kinaitwa hook. Kwamba lazima uwe na hook ya kumvutia mtu itakayomfanya aendelee kukaa kuangalia na kusikiliza content yako, hata kama haina ujumbe wowote wa msingi unaotaka kumpa. Kwa attention ya watu imezidi kupungua. Kama ukiweza kudaka attention ya watu, una uwezo wa kutengeneza pesa zaidi kwenye digital space kuliko mtu ambaye hawezi kukamata attention ya watu. Sehemu ya pili ambako pesa zimejificha kwenye digital ni sehemu ambayo tunaita loyalty ama uaminifu. Ukiangalia sasa hivi uaminifu wa watu umepungua sana sana sana. Tukizungumzia digital tu peke yake, maana yake tunadili na masuala ya kimtandao. Na kwa sababu tunadili na masuala ya kimtandao, kumwamini mtu ambaye hujawahi kumuona, huwa unamsikia tu na pengine hata hujawahi kumsikia, ndio una engage naye moja kwa moja, ni ngumu. Kwa hiyo ukiweza kumtengenezea mtu uaminifu akakuamini, au wewe ukamwamini mtu, una uwezo wa kumtengenezea pesa au wewe ukapata pesa kutokana na ile imani ambayo umetengeneza. Kwa hiyo ni muhimu sana unavyotembea kila siku kwenye digital space ukawa unajiambia mwenyewe mwenyewe kwamba pesa zimejificha maeneo mawili. Eneo la kwanza ni attention, natakiwa kukamata attention za watu. Eneo la pili ni loyalty, kwamba natakiwa kukamata uaminifu wa watu. Watu wakikuamini na uka capture attention zao, utatengeneza pesa nzuri kuliko mtu ambaye hawezi kucapture attention za watu. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha positioning. Kwenye digital economy, mwanzo kabisa pale nilisema kuna watu wa aina tatu. Tuna users, tuna service providers na tuna builders. Sasa users wako 90% ya watu. Yaani katika watu 100 kwenye digital economy, watu 90 ni users, kwa maana ni consumers, wao kazi yao ni kula tu walivyotengeneza watu wengine. Lakini service provider wako 9%. Maana katika watu 100 ni watu 9 tu ambao ni service provider. Na builders au owners yuko mtu mmoja tu, kwa maana ya 1%. Sasa ukiingia na wewe kwenye digital economy, lazima kwa namna yote utaanzia kwenye level ya chini kabisa ya user ama mtumiaji. Na hii kutoka ni ngumu kwa sababu kuna gap kubwa la kutoka 90% mpaka 9%. Lakini kwa sababu leo umejiunga na hii masterclass, nitakufundisha jinsi ya kutoka kwenye hii shift ya kutoka kuwa user mtumiaji mpaka kuwa creator, kwa maana ya mzalishaji au mtengenezaji. Sasa kutoka kuwa user mpaka kuwa provider, unatakiwa kuwa na vitu vikubwa vitatu tu. Vitu vikubwa vitatu, lakini nitavielezea kwa kina sana. Na wakati na kuelezea vitu kwa kina, unatakiwa ukumbuke kitu kimoja. Katika yote ninayokuambia, unatakiwa kufanya vitu taratibu, kidogo kidogo, lakini kwa uhakika. So nitaanza na jambo la kwanza. Kitu cha kwanza ambacho unahitaji kuwa nacho ili kutoka kwenye kuwa user mpaka kuwa provider, unatakiwa uwe na ujuzi ama skill. Ujuzi. Hii neno ambalo pengine umewahi kulisikia sio mara ya kwanza, ni mara nyingi umewahi kulisikia. Leo nitakuwekea clarity nzuri zaidi. So ujuzi ni kile kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. A skill is anything which you can do. Tunasema ujuzi ndo entry ticket kwenye industry ya digital economy. Usipokuwa na ujuzi, maana yake hauwezi kuingia kwenye hii industry. Ni lazima uwe utafute ujuzi, utafute kitu ambacho wewe unaweza kukifanya. Na hicho kitu kinatakiwa kiwe na sifa tatu. Lakini sifa ya nne ya msingi ambayo hii haipo kwenye hizo sifa tatu, lakini ni ya msingi unatakiwa uwe nayo. Sifa ya kwanza, huo ujuzi ulionao au hicho kitu unachoweza kufanya lazima kiwe kinahitajika sokoni. Sio kitu chochote tu unaweza kukifanya unasema hii ni entry ticket yangu ya kuingia kwenye digital economy.
Ni lazima hicho kitu unachokifanya kiwe demanded na market, kwamba soko linakihitaji. Lakini sifa ya pili ni lazima huo ujuzi wako uwe rahisi na haraka kujifunza, kwa sababu unapokishasema, ukishafanya maamuzi, mimi nataka kuingia kwenye digital economy, hautakiwi kuendelea kuchukua muda mwingi kujizungusha kusoma soma sana. So ujuzi wako unatakiwa uwe easy and fast to learn, kwa maana ya kwamba ni rahisi lakini haraka kujifunza huo ujuzi wako. Lakini ujuzi wako, kwa sababu tunazungumzia masuala ya digital, ni lazima ujuzi wako pia uwe accessed online, kwamba unaweza kuupata online, ili kusudi kwamba kama beginner hauna kipato kikubwa cha kwenda kuwatafuta mamentors wakubwa wakakufundisha huo ujuzi, unaweza kuingia kwenye mitandao ya kijamii na ukaupata ukajifunza wakati unaendelea kujijenga taratibu taratibu. Hizo ni sifa tatu ambazo unatakiwa uzijue unapokuwa unautafuta ujuzi wowote wa kuingia nao sokoni. Sifa ya kwanza, lazima uwe unahitajika sokoni. Sifa ya pili, uwe rahisi na haraka kujifunza. Sifa ya tatu, uwe unapatikana online. Sifa ya nne ya msingi ambayo haiko katika hizi sifa tatu, huo ujuzi unatakiwa uwe unauzika, kwa sababu kuna watu ambao ni kweli ujuzi unahitajika sokoni, ni rahisi na haraka kujifunza na unapatikana online, lakini ujuzi hauuziki. Kwa hiyo ni lazima ujuzi wako ambao unautafuta uwe una uwezo wa kuuzika. Na ujuzi haina maana ya kwamba uwe perfect, hapana. Unaweza ukawa imperfect kabisa, lakini ukiwa na sifa hizi kubwa nne unatengeneza pesa. Ndio maana kuna watu ambao unaona kabisa wewe una uwezo mkubwa kuliko yeye, lakini anatengeneza pesa nyingi kukuzidi, kwa sababu anakuwa amecover hivi vitu vinne bila kuhangaika kuwa na perfect skill. Ukihangaika kuwa na perfect skill itakuchukua miaka mingi sana kutoboa, kwa sababu utakuwa unahangaika na perfectionism wakati mwenzako anahangaika na progress. Kwa jambo la kwanza ambao ni entry ticket ya kuingia kwenye digital economy, ni lazima uwe na skill, kitu ambacho unaweza kufanya. Jambo la pili ni lazima uwe na offer, ujue kutengeneza offer. Na ninapozungumzia offer, nataka niwaweke clear na jambo moja. Tunaposema offer, offer ni namna ya kuposition ule ujuzi ambao tayari umejifunza au tayari uko nao au kile kitu ambacho tayari unaweza kukifanya. Kwa hiyo badala ya kusema kwa mfano labda mimi ni graphic designer, badala ya kusema mimi nafanya graphic designing, unapotengeneza ofa yako, kwa sababu ukisema mimi ni graphic designing, kuna watu ambao hawaelewi misamiati ya Kiingereza au wanaelewa lakini hawataki kusikia habari za graphic designing. Wao wanataka kujua wewe unawezaje kutatua changamoto zao. Kwa ofa yako inatakiwa iguse unawezaje kumtatulia mtu shida yake. Kwa badala ya kusema mimi nafanya graphic designing, unapotengeneza ofa yako unasema mimi natengeneza posti za Instagram zinazosaidia wafanyabiashara kupata wateja. Kwa wewe umeshajitengenezea ofa, maanake wafanyabiashara watakutafuta uwatengenezee posti ambazo zitawasaidia wao kupata wateja. Lakini ukisema mimi ni graphic designer, utabaki tu kwa kama graphic designer. Ma graphic designer wenzako wanaokujua au ambao hata hawakujui watakuwa wanakupongeza kutengeneza posta nzuri, wanasema safi sana, hiyo posta ni nzuri, rangi umejua kuchagua na vitu kama hivyo. Lakini hautakuwa ukipata wateja au wateja ambao labda una mahusiano nao ya karibu sana ndio wanaweza kuwa wateja wako. Lakini ukiwa unataka kuwafikia watu wengi, lazima uwe una ofa ambayo inalenga kumsaidia mtu na changamoto alionayo. Kwa kwenye mtindo wa kutengeneza ofa, ni lazima useme wewe ni nani kwanza, unamsaidia nani, kufanya nini ili apate matokeo gani. Wewe ni nani, unamsaidia nani, kufanya nini ili apate matokeo gani. Huo ndo mtindo wa ofa ambao unatakiwa uwe nayo unapokuwa na ujuzi ambao umejifunza tayari. Kwa hiyo ni kitu cha pili ambacho kitakusaidia wewe kutoka kuwa user mpaka kuwa service provider. Kitu cha tatu sasa na cha mwisho ambacho kitakusaidia wewe kutoka kuwa user mpaka kuwa service provider ni distribution. Ukiwa na ujuzi na una ofa nzuri lakini watu hawakujui kwamba una hivyo vitu, haina maana. Kwa hiyo lazima uwe na uwezo wa kujidistribute, kujisambaza, watu wakufahamu kwamba wewe ni fulani, una ujuzi fulani, unaweza kumsaidia fulani kufanya kitu fulani.
Na hii distribution ndio kikwazo namba moja ambacho kinawazuia 90% ya watu wanapotaka kuingia kwenye digital economy. Watu wanakuwa na skill nzuri, lakini hamna anayejua kwamba wana hiyo skill. Kwa lazima utengeneze mazingira wewe kama wewe ujulikane. Na uzuri kwenye digital economy kujulikana ni rahisi. Kuna social medias, kuna majukwaa mbalimbali ya kidigitali, kuna kutajwa pia, tunaita referrals. Kwa ukiwa na hii distribution nzuri, watu wakakujua, ukawa na ofa yako nzuri na ujuzi wako wenye zile sifa tatu na ile nne ya msingi, uhakika wa kufanya vizuri kwenye digital economy ni mkubwa kuliko mtu yeyote anayeingia kichwa kichwa kichwa. Kwa lazima uwe na skill, uwe na offer, lakini uwe na visibility, ndio utaweza kutengeneza pesa. Kosa kubwa ambalo hata mimi nilipoanza nililifanya, nilikuwa nahangaika sana kutafuta nifanye nini, nisome kozi gani, lakini mwisho wa siku nikaja kugundua, ukijiuliza kwanza hili swali kwamba nitamsaidia nani na nitamsaidia kwa kutumia nini ili apate matokeo gani, itakusaidia sana wewe kuchagua ujuzi mzuri, kutengeneza ofa nzuri kwa haraka, lakini kuanza kujidistribute mapema. Kwa kazi ninayokupa sasa usiku wa leo, kwanza utengeneze template yako ukionyesha skill ambayo utakuwa umechagua, kwa sababu hapo mbele nitaenda kukufundisha skills ambazo unatakiwa uzichague ambazo ziko demanded kwenye market, lakini uweze kuibadilisha hiyo skill iwe offer, jinsi gani utadistribute kwa watu, halafu utapataje feedback, na mwisho wa siku uirepeat ile process. Kwa hiyo utanitengenezea hiyo template baada ya kukuelezea kuhusu hizo skills ambazo ziko kwenye demand kwa sasa hivi. Kwa kutoka 90% sasa utakuwa ukishafanya hivyo utakuwa umetoka kwenye 90% kwenda kwenye 9% ya wale service provider. Na hapo sasa utatakiwa kuendelea kuwa visible kwa watu, watu waendelee kukuona, watu waendelee kukujua, uendelee kuwa na discipline, lakini pia uendelee kuwa consistency ili uendelee kupata matokeo mazuri. Sasa aina tatu za ujuzi ambazo ni ujuzi unahitajika zaidi sokoni. Kwa experience yangu ya miaka karibuni mitatu kwenye digital economy, nimepata hizi aina tatu za skill, ingawa ziko nyingi na kila mtu atakupa ya kwake, lakini hizi ninazokutajia mimi ni ambazo mimi nimeziona kwa upande wangu zinafanya vizuri na zinahitajika zaidi sokoni kwa dunia ambayo tuko nayo sasa na ile ambayo tunaiendea mbele. Ujuzi wa kwanza unaitwa sales and conversion skill. Ujuzi wa mauzo, lakini na ujuzi wa kugeuza mauzo. Huu ujuzi ni ujuzi ambao una convert interest za watu kuwa pesa. Kumbuka tulisema digital economy inadili na kubadilisha tabia za watu ziwe hela. Sasa katika huu ujuzi wa sales and conversion skill unabadilisha interest ya watu, kwamba watu wanavyopendelea vile vitu unavibadilisha viwe hela. Katika ujuzi huu sasa kuna makundi makundi ya ujuzi ndani yake ambao unaweza ukachagua kundi mojawapo ukajifunza. Makundi manne ambayo nimekuandalia na nitakuelezea hapa sasa hivi. Kundi la kwanza ni sales, kwa maana ya mauzo yenyewe. Biashara zote duniani unazozifahamu zinahitaji mauzo. Kwa hiyo ukiwa na ujuzi wa mauzo, hakuna biashara itakukataa, kwa sababu kila biashara inatamani kuongeza mauzo kila siku. Ukiwa na ujuzi huu wa sales ni rahisi sana kufanya vizuri, na kiukweli hutolala njaa kama una ujuzi huu wa sales, kwa sababu ukishindwa kufanya na wafanyabiashara na biashara zao, utauza kitu chochote wewe mwenyewe na utaingiza pesa. Huo ni ujuzi namba moja. Ujuzi wa pili ni marketing. Na kwenye marketing hapa pia pana aina nyingi za marketing. Ukienda wewe kwenye kusoma marketing, utachagua aina ya marketing unayotaka. Lakini marketing ni uwezo sasa wa kumvuta mtu na kumshawishi ili kumsogeza karibu na mauzo. Kwa hiyo unazisaidia biashara au unasaidia biashara yako kuwavuta watu na kuwashawishi ili uwasogeze kwa lengo la kutaka kuwauzia. Kila biashara inahitaji watu, lakini wanashindwa kupata watu kwa sababu wanashindwa kudaka attention. Kazi ya marketing ni kukamata attention za watu. Kwa mtu yote anayejifunza ujuzi wa marketing ana uwezo mkubwa wa kukamata attention za watu, na huyu ana uwezo wa kutengeneza pesa nyingi nyingi sana.
Sawa sawa tu na mtu wa sales. Kwa hiyo zote zinaingia katika ujuzi wa sales and conversion skill. Ujuzi wa nne ni ujuzi wa kufunga mauzo, kwa Kiingereza unaitwa closing. Huu ujuzi ni ujuzi ambao kwanza watu wengi hawaufahamu, lakini ni changamoto kubwa za biashara nyingi. Wanaweza wakawa wanafanya marketing nzuri, wana sales team nzuri, lakini kila wakifika na mteja kwenye kutoa pesa, mteja anagairisha, aidha anatoa kisababu, mteja anasema nitarudi, harudi. Kwa uwezo wa kumfanya mteja umemshawishi mpaka level ya mwisho, sasa kumfanya mteja atoe pesa yake mfukoni akupatie, ndio ujuzi tunaita closing skill. Ukiwa na ujuzi huu, na kuhakikishia hakuna biashara itakukataa. Yaani hata wewe mwenyewe utaanza kuvutiwa kufungua biashara, kwa sababu ni ujuzi ambao ni very demanded na watu wengi hawajui na unahitajika sana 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 sokoni. Ujuzi wa nne ambao nimeweka kwenye hili kundi la sales and conversion skill ni copywriting skill. Copywriting ni ujuzi wa kugeuza maandishi kuwa hela. So hao ndo maguru wa copywriters huwa wanasema hivyo kwamba copywriting ni uwezo wa kuuza kwenye maandishi au kubadilisha maandishi kuwa pesa. Sasa huu ujuzi wa copywriting, huu ujuzi tuliosema wa sales, mauzo, ujuzi wa marketing na ujuzi wa closing, vyote kwa pamoja vinaunganishwa na daraja. Hilo daraja ndio linaitwa copywriting. Kwa hiyo yote anayejifunza ujuzi wa copywriting anajifunza sales ndani yake, anajifunza marketing ndani yake na anajifunza closing ndani yake. Kwa hiyo kama wewe unatamani kufanya sales, wakati huo huo umeona sales ni demanded. Unatamani kufanya marketing, umeona marketing ni demanded. Unatamani kufanya closing, umeona closing ni demanded. Basi is better kuliko ukawa overwhelmed na skills nyingi, is better ukachukua copywriting peke yake ukajifunza katika ujuzi huu wa sales na conversion skill. Huo ni ujuzi wa kwanza ambao ni highest paid. Ujuzi wa pili ni content and attention skill. Hapa tena nitakazia kuhusu swala zima la attention. Attention imepungua sana ya watu, na sasa hivi biashara nyingi kama unaona zinafanya transformation kutoka kwenye analog kwenda kwenye digital world, hasa nchi yetu ya Tanzania ambayo tulikuwa nyuma nyuma sana. Kwa mtu yote ambaye anaweza kudaka attention ya watu lazima apate deals na kampuni kubwa, lazima apate contracts kwa maana ya mikataba na kampuni kubwa, kwa sababu kama una uwezo wa kudaka attention ya watu, maana yake una uwezo wa kutangaza kuhusu biashara za watu na watu wakaendelea kukaa kuangalia na wakapata taarifa kuhusu biashara zao. Kwa katika ujuzi wa content and attention skill pia kuna makundi manne ya ujuzi ambao mimi nimekusogezea hapa. Kundi la kwanza ni storytelling. Storytelling ni uwezo wa kusimulia hadithi. Na nikisema hadithi sio hadithi za zamani na za kale. Ukienda kujifunza storytelling, utaenda kujifunza storytelling, jinsi ya kuuza kwa kutumia hadithi. Yaani unatengeneza hadithi na unauza kupitia hadithi yako. So hadithi tunasema stories zina uwezo wa kuinfluence na kuchange maisha ya mtu. Sasa kama una uwezo wa kutengeneza story nzuri kupitia content, maana yake una uwezo wa kupata attention kubwa na ukatengenezea kipato kwenye digital economy. Ujuzi wa pili ni social media. Unatakiwa kujifunza kila kitu kuhusu social media. Sasa hivi ukiangalia digital world tunavyozungumzia, focus yote imewekwa kwenye mitandao ya kijamii. Na mitandao ya kijamii inakuwa kila siku na inazidi kuongezeka. Kwa hiyo lazima na wewe ukajifunze ujuzi wa social media ili ujifunze kutengeneza content, na kila mtu kwanza anatakiwa kutengeneza content. Ukiingia kwenye digital economy, ili tu ufahamike ni lazima wewe una uwezo wa kutengeneza content. Kwa ujuzi wa social media huu sio optional, ni kwamba kila mtu anatakiwa ajifunze, lakini kwa wale ambao wanataka tu kuengage actively kwenye social media kwa ajili ya kutaka kuwa paid, kwa maana labda wanataka kumonetize content zao, wanataka kutengeneza kipato kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube, Facebook, Instagram, TikTok, hawa wanatakiwa kujifunza deeply kuhusiana na ujuzi wa social media. Lakini ujuzi mwingine wa tatu ambao unahitajika kwenye hili kundi la content and attention ni ujuzi unaitwa branding. Sasa hivi tuna makampuni mengi ya biashara nyingi na watu wengi ambao wanashindwa kujibrand wao kama wao. So mwisho wa siku wanakuta wanafanya vitu na vinawahi kufa mapema kwa sababu hawawezi kutengeneza everlasting brand. Kwa hiyo ukijifunza kufanya branding utafanya vizuri sana sana sana.
Ukimwangalia hata dada yake Mo anadili na mambo ya branding. Kwa hiyo branding pia ni ujuzi ambao ni very demanded kwenye market, hasa kwenye soko letu la Bongo ambako biashara nyingi ndo zimeanzaanza kwenye digital. Kwa ukiweza kuanza kuwatengenezea na kuformulate strategy za branding, unaweza kutengeneza pesa nzuri sana. Ujuzi wa nne ambao kila mtu pia anatakiwa kujifunza, ambao huu sio optional, ni communication. Lazima ujifunze mawasiliano. Unawezaje kuwasilisha mambo yako, either una engage kwenye digital economy au kwenye economy zingine zozote. Mawasiliano ni ya muhimu sana. Mawasiliano ni msingi wa kila kitu. Ukishindwa kuwasilisha vitu vyako, changamoto inakuwa ni kwenye mawasiliano. Kwa mawasiliano unatakiwa ujifunze kwenye content and attention skill. Lakini mtu mwingine anaweza kujifunza kama ujuzi wa kumtengenezea kipato, ukajifunza persuasion kwa maana ya ushawishi, ukajifunza negotiation kwa maana ya kunegotiate, na ukafanya kazi na makampuni makubwa kwa kupata deals na contracts kupitia ujuzi wa communication. Kwa kila ujuzi ninaokutajia, ujuzi ambao unaona kabisa wewe kwako unaendana na sifa zako, maana hapo mbele pia nitakupa framework ya kuchagua ujuzi. Ukiona ujuzi huo unakufaa, unapoenda kuufuatilia unatakiwa kuufuatilia kwa undani sana. Na kwa sababu namba zangu unazo, ukikuta unapata changamoto usisite kunitafuta mimi, nitakusaidia kuangalia wewe uko vipi na una ujuzi gani utakufaa katika aina hizo za ujuzi ninazokutajia na zinginezo ambazo sitokutajia, labda umeshawahi kukutana nazo mahali. Aina nyingine ya ujuzi ambao unatakiwa kuujenga tunaita building and tech skill. Huu ni ujuzi ambao kwenye dunia yetu ya sasa hivi kwanza ndio umeanza kuja kwa nguvu sana. Watu wengi wameanza kuingia. Hapa tunazungumzia masuala ya development kama za website na application, na tools kama za coding ama no code tools, lakini pia masuala mazima ya AI. Kwa hiyo kama una interest na masuala ya building pamoja na technology, huku pia ni mahali ambako unatakiwa kuingia kwa sababu kuna high income. Huku ndo mabuilders wengi wapo. Ukiangalia hata social media tunazitumia, mabuilders walio build wametoka kwenye skills za namna hii. So huu ujuzi sio lazima ukasome darasani. Sasa hivi ujuzi wote unaotaka kuusoma upo kwenye mitandao, unajifunza, it's just matter of time, unajifunza taratibu, then unajitengenezea mfumo wako. So una mawazo ya teknolojia, unataka kujenga mifumo ya kuwasaidia watu, unajenga, then from there unajitengenezea kipato. Sasa utakapokuwa mtaani utakutana na maneno, watu wanakuambia kuna kitu kinaitwa high income skill, kwa maana ya ujuzi wa kipato kikubwa, ujuzi unaolipa zaidi. So kwa experience yangu kwenye digital economy, hakuna ujuzi wa kipato kikubwa kama wewe ni mtu mwenye unatoa value ndogo, kwa sababu unaweza ukaambiwa copywriting ni ujuzi wa high income, lakini kama value yako ni ndogo huwezi ukapata hiyo high income. So ili iwe high income skill ni lazima value uanze kuitengeneza wewe ndani ili ulipwe vizuri au ulipwe kwa ukubwa huo. Makosa makubwa ambayo beginners wengi hufanya na hata mimi nilifanya wakati naanza, kujifunza aina nyingi za ujuzi wakati mmoja. Unasikia sales inalipa, unaanza na sales. Umegeukia huku unasikia copywriting ndo balaa, unageukia copywriting. Umegeuka hivi unasikia closing ulikuwa uifahamu, closing inalipa vibaya, unaanza tena closing. Kwa hiyo ukiwa unafanya hivyo huto make progress yoyote. Kama nilivyosema mwanzoni, digital world inamreward mtu ambaye anachagua kitu kimoja na anafocus kukifanya kwa muda mrefu, mpaka pale watu watakapokuona kama expert kwenye hilo eneo, ndo utaanza kuona matokeo. Hakuna ujuzi ambao utaanza kuona matokeo umejifunza leo, umeanza kupractice leo, then kesho unataka matokeo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Kwa framework ya kuchagua ujuzi wako, kama unapenda kutengeneza attention, chagua content au marketing au content pamoja na marketing, vyote kwa pamoja. Lakini kama unapenda kushawishi watu, chukua sales na copywriting.
Kama unapenda kujenga systems, chukua technology na automation. Lakini kama unapenda uchambuzi sana, chukua data na strategy. Ingawa data na strategy sikuelezea pale mwanzo, lakini ni miongoni pia mwa ujuzi ambao unalipa sana. Data na strategy sijawahi kupata hata mtu ambaye niko jirani naye akanielezea zinafanyaje kazi kwa undani. That's why sijazitengeneza pale kuzielezea, ili nisije nikakulisha matango pori. Now, kuna vitu ambavyo havifanyi kazi tena kwenye digital economy, lakini watu wengi wanafikiri bado vinafanya kazi. Kitu cha kwanza ambacho hakifanyi kazi kawaida kama kawaida, followers. Watu wengi wanafikiri ukiwa na followers wengi una pesa mingi, wakati huo ni uongo sana. Followers siku hizi sio hela tena, kwa sababu kuna watu wana followers wengi lakini hawatengenezi hela kwenye mitandao ya kijamii. Kwa namba ya followers siku hizi haimatter. Kitu kinachomatter zaidi ni influence ulionayo kwa wale followers wachache ambao uko nao. Kama wale unaweza kuwapa value wakawa tayari kukulipa, they matter more than number of followers ambao unaweza kuwa nao. Na siku hizi kwa mfano unauza bidhaa, you can sponsor, ukapata watu ambao hata sio followers wako wakakuungisha bidhaa zako. Lakini kitu cha pili ambacho hakifanyi kazi ni mafanikio ya kucopy na kupaste. Zamani wakati mtu anaingia kwenye digital economy, ukiwasikiliza maguru walioanza kama kina Jill Saint kwenye masuala ya digital economy, watakwambia market ilikuwa haina watu, kwamba mtu mimi nikiwa nafanya leo copywriting kwa njia zile zile nikamfundisha mtu mwingine anatoboa vizuri na kwa urahisi sana. Lakini sasa hivi market imekuwa oversaturated. Watu wameanza kuingia na wameanza kuiona digital economy, so wameingia kwa wingi. Kwa hiyo mafanikio ya kucopy na kupaste hayafanyi kazi tena kama zamani. Lakini jambo la tatu sasa na la msingi ambalo unatakiwa ulizingatie na ulikumbuke siku zote kwamba hakuna skill moja ambayo inaweza kukubadilishia maisha yako. Yaani ile ya zamani ya kusema ukiwa na ujuzi mmoja tu copywriting unaweza kubadilisha maisha yako, sasa hivi haifanyi kazi tena. Sasa hivi kuna kitu kipya tunaita skill stacking, kwamba lazima kwenye ujuzi unaochagua utafute ujuzi ambao una support ule ujuzi ili upate matokeo makubwa zaidi. Kwa mfano, unafanya sales, unajifunza na copywriting ili unapowafundisha watu kuhusu mauzo au unaposaidia biashara kuhusu mauzo, wasaidie pia kuandika copy zao zitakazosaidia kupata hayo mauzo. So wewe unakuwa unatoa value kubwa kuliko mtu ambaye anaenda kutoa tu tips kuhusiana na sales. Jambo la mwisho, unatakiwa kujua kwamba dunia inaelekea inakuwa matumizi yake ya AI. Kwa hiyo ukiignore matumizi ya AI, lazima dunia itakuacha. Kwa hiyo lazima utumie AI, lakini unapoitumia AI yako hakikisha unaitumia ikusaidie kukusaidia kwenye kazi zako, sio uitumie mpaka ikureplace value ulionayo. Kwa hiyo inakusaidia kazi zako ziende haraka, kuautomate mifumo, kutengeneza flows ama workflows, pamoja na kufanya operations mbali mbali. Sasa umekuwa na ujuzi wako, umejifunza mambo mengi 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 sana. Unataka kuanza kupata wateja. Hapa sasa ndo naingia kwenye eneo la wateja ambao unatakiwa unisikilize kwa umakini mkubwa. Na kwenye eneo la wateja nikimaliza, kabla sijafika kwenye bei, tataka mtu ambaye amepata shida alafu niweke clear, then tuende kwenye kuweka bei unapoanza kwenye digital economy. So unapowafuata wateja, kwanza lazima ujue digital economy wateja unawatafuta, kwa sababu tuna wateja aina tatu, na hizo aina tatu za wateja sitozielezea leo, lakini tuna wateja wa aina tatu ambao tuna wateja joto, wateja vuguvugu na wateja baridi. Kwa mara nyingi wateja ambao utakuwa unaanza nao hawakujui na hawajui wewe unadili na nini, kwa hao tunawaita wateja baridi. Hao ni lazima uwafuate, uwatoneshe matatizo yao, zeni wakuungishe kile ulichonacho, kwa maana ya kwamba wanunue ujuzi wako. Kwa unapoenda kuwafuata wateja, lazima ujue kwamba wateja hawanunui ujuzi wako, ila wananunua matokeo yanayopatikana kutoka kwenye ujuzi ulionao. Kwa unapoenda kwa wateja usiwaambie mimi ni copywriter, mimi ni sales labda expert, Ama mimi ni closer. Naambia mimi naweza nikakusaidia changamoto moja, mbili, tatu. As we said pale tulipokuwa tunajifunza kwenye offer. Lakini lazima uchague niche yako unapoenda kwa mteja. Usiende kwa kila mtu. Ukienda kwa kila mtu utapotea mapema sana. Lazima ujiangalie kwamba wewe utadili na kundi lipi unapoanza. Wewe unaenda kudili na wafanyabiashara wa kundi gani? Kama ni wafanyabiashara unaenda kudili nao. Kama sio wafanyabiashara unatakiwa ujue ni kundi gani la watu ambao ni specific unaenda kudili nao. Ukichagua hiyo unabobea kwenye hilo eneo na watu wanaanza kukuona kama expert. Lakini ukienda kwa kila mtu unataka kumsaidia, utapotea kwenye ramani ya digital economy mapema mapema sana. Lakini jambo la tatu ni lazima uwafuate kule waliko. Either ni kwenye mitandao, kama ni TikTok unawafuata, kama ni Instagram unawafuata. Hiyo tunaita outreaching. Unawafuata, unatengeneza nao mahusiano taratibu, then unawaonesha kile ulichonacho kwa maana ya ile ofa yako sasa. Na pale unaweza ukawa unawafanyia follow up hadi biashara 10 kwa siku au watu 10 kwa siku ili upate mteja angalau mmoja ambaye anaweza kununua huduma yako. So ukishapata wateja watatu tu wa mwanzo, utakuwa umeshapata watu ambao wanaweza kukutaja kwa maana ya referrals. Ukishapata referrals ni rahisi sana kwenye digital economy kutajwa tajwa mahali mahali na ukaanza kuingiza kipato kizuri. Sasa before sijaanza kukwambia bei gani uanze nazo kwenye digital economy unapoanza, niulize kama kuna yeyote ambaye mpaka hapo nimemwacha mahali popote before hatujaendelea. Mimi hapa nikijitolea mfano, kwa sababu leo nitakuwa najitolea mfano mimi, sina mtu mwingine wa kumtolea mfano. Wakati mimi naanza kuingia kwenye digital economy, nilikuwa nasema ili nipate wateja natakiwa nianze na kutoa bei ndogo, yani bei ndogo kabisa, ili nipate wateja wengi. Lakini pili, bei hizo ndogo wasinikatae kwa sababu hawanijui. Kwa kama nikiwa na charge 5,000 kwa huduma, 3,000, 10,000, hiyo inanitosha sana. Na kwa sababu ndo nilikuwa naanza, kweli nilikuwa nikipata 5,000, 10,000 naona nimepambana, nimepata. Lakini sasa ubaya wa strategy hiyo ya kwenda cheap ili upate wateja, kwanza inakufanya unaonekana low valued kwa muda mrefu sana. Utakaa kwa muda mrefu ukionekana wewe ni low valued, lakini utakuwa unapata wateja ambao hawako serious. Hiyo ni jambo ambalo nilikuja kuchelewa sana kulijua. Utapata wateja wengi ambao hawako serious, ambao wanapenda cheap, lakini utachoka haraka kwa sababu utaona baadaye sasa utaona unafanya kazi kubwa kuliko matokeo unayoyapata. Kwa hiyo ili kutengeneza bei, nakupa strategy ifuatayo. Strategy ya kwanza hii tunaita zero experience. Zero experience strategy ni strategy ambayo wewe unaingia ukiwa hauna experience yoyote, kwa maana ya kwamba wewe ni beginner. Kwa hiyo kwanza unaogopa kumchaji mtu, hivyo unawaza ni mchaji bei ndogo au nimpe bure. Sasa hapa mimi nitakushauri uchague wateja ambao wako serious, halafu wape huduma yako bure kabisa. Lakini kama huduma unayotoa ina gharama, kwa mfano wewe labda ni copywriter, kutengeneza labda mambo ya landing page, kama ni direct response, unatengeneza masuala ya landing page na vitu kama hivyo, kutengeneza landing page na kugharimu labda gharama fulani, unamchaji kwa ile gharama tu ambayo unalazimika wewe kuipata. Lakini kwa strategic client, kwa maana ya wateja wa kimkakati, na hapo mbele nitakwambia wateja wa kimkakati ni wapi na utawajuaje. Ukitoka hapo sasa utapata wateja angalau wawili watatu ambao umefanya nao kazi bure na wamekupa shuhuda zao. Hapo sasa utaingia katika hatua ya pili ambayo tunaita early earnings, kwa maana ya kwamba unaingiza kipato cha mwanzo, kipato cha haraka ambacho ni kidogo lakini ni cha kati, yaani sio kidogo sana, ni cha katikati hapo ambapo sasa wewe unaangalia kwa value unayotoa, kwa sababu tayari kuna watu umeshawapa value pale mwanzoni kwenye zero experience. Kwa hiyo umeona matokeo gani wanapata, kwa ukubwa wa matokeo wanayopata na nguvu ambayo unatumia, una position bei ambayo haikuumizi wewe na haiwaogopeshi wateja wako. Baadaye sasa utaingia katika hatua ya tatu ambapo umekuwa stable, Wateja sasa wameridhika na bei zako na huduma yako. Hapo sasa unajitengenezea bei zako mwenyewe au unaendana na bei ya soko iliyopo. Kama watu wanachaji 500,000 kwa logo, let's say wewe ni graphic designer, na wewe sasa utakuwa na uwezo wa kuchaji 500,000, lakini mwanzoni ukiingia tu ni ngumu sana kuenda na standard market rate. Alafu stage ya mwisho, high value. Sasa wewe pale unatoa matokeo makubwa zaidi ya watu wote kwenye soko, kwa hiyo unaweka bei kulingana na matokeo unayoyatoa. Soma wateja wako wa matabaka matatu, na hapa ndo tutakapopata strategic client. Tabaka la tatu ni high value client, na wao sitodili nao kwa sababu ni makampuni makubwa, agencies na brand kubwa kubwa. Lakini tabaka la pili ambao ndio strategic client, nitataka unisikilize kwa makini. Tabaka la mwanzo ambao ni low value client, hao wanataka uogope. Kwanza wanapenda vitu vya bure au vitu vya bei rahisi sana. Hawako serious, hata ukiwasaidia hawatoi feedback. Na hapo utawaona, utapata mifano yake. Kuna watu ambao wamekuja kwenye Digital Economy Masterclass wameipata bure na hawatatoa feedback yoyote watakapotoka baada ya hii masterclass. Kwa hapo ndo utaanza kuwaona aina ya wateja ambao ni low value. Na mara nyingi ukishawapa huduma huwa hawarudi tena. Yaani ukishawasaidia mara moja wao umeshamaliza, wameshatatua tatizo lao, hawarudi tena. Hao ni low value client, unatakiwa uwaogope sana. Mara nyingi wanataka cheap, ndio dalili yao ya kwanza utaiona. Wanataka bure au cheap. Lakini mara nyingi hawatoi feedback. Ukiona mtu hatoi feedback unajua huyu ni low value. Harudi tena baada ya huduma, unajua huyu ni low value, lakini pia hayuko serious. Haya, kundi la pili ni strategic client. Mara nyingi hawa tayari wana kabiashara ambako kako active au wana kitu wanafanya ambako kako active, lakini wako tayari kujaribu kitu na wewe. Yaani ukishawaelezea kuhusu ofa ulionayo, wako tayari kujaribu ile ofa yako. Hawa mara nyingi hata akipata matokeo madogo lazima aje akwambie. Let's say ulimwambia labda mimi naweza kukusaidia kuongeza wateja watano kwa siku. Bahati mbaya akaongezeka mteja mmoja, lazima aje akwambie, bwana, ule mfumo wako umefanya kazi kwa sababu leo ameongezeka mteja mmoja. Hao tunaita strategic client. Mara nyingi wanajali matokeo, lakini mara nyingi huwa wanarudisha feedback kwa chochote ambacho kinaendelea. Hata kama matokeo hayajaonekana, lazima aje akupe feedback. Lakini mara nyingi hawa tunasema watakusaidia kutengeneza portfolio yako. Kwenye digital economy, portfolio ni kitu cha muhimu sana. Portfolio ni kazi ulizowahi kuzifanya. Kwa hawa strategic client ndio watakuwa wanakusaidia wewe kutengeneza portfolio yako. Kundi la mwisho ndio hilo high value client ambao nimesema sitowazungumzia kabisa leo. Wateja tunawapata wapi? Tunawafuata kwenye mitandao ya kijamii, tunawafuata kwenye status zao, tunawafuata physical. Kama una uwezo wa kumfuata mteja physically kabisa na ukamwambia ofa yako, unamfuata, usione aibu. Kama beginner, ujue pesa zako nyingi zimefichwa kwenye aibu ulionayo. Kwa hiyo ukiona aibu utakosa pesa nyingi. Lakini kutajwa, hakikisha ukimhudumia mtu unamwambia nitaje kwa wengine. Ukitajwa sana unapata wateja wengine wengi zaidi. Sasa nimalizie na mambo makubwa matatu, na haya ndio yatakuwa ya mwisho, tunafunga masterclass yetu. Jambo la kwanza nitaelezea hali ya digital economy kwenye nchi yetu ya Tanzania ili wewe unapoingia upate picha. Lakini jambo la pili tumeangalia kutoka kwenye user mpaka kuwa service provider, ambapo ni kutoka 90% mpaka 9. Baada tujamaliza kutoka kuwa service provider mpaka kuwa builder, kwa maana ya 9% mpaka 1%. Utawezaje hapo? Hapo tutaenda kwa haraka na hata sitopoteza hata sekunde zako 5. Halafu mwisho tutaangalia jinsi ya kutengeneza kipato lakini na utajiri wa kudumu kwenye digital economy kwa maana ya ESBI quadrants. Halafu mwisho kabisa nitakupa zawadi ya bure kabisa, nitakupatia mwisho. Kwa hiyo usimisi hapo mpaka mwisho ili upate hiyo zawadi, kwa sababu zawadi inaambatana na kazi fulani ambayo utatakiwa ufanye. Haya, tunaanza sasa. Digital economy Tanzania ikoje? Digital economy Tanzania, kwanza services zake nyingi zinaonekana kama ni huduma extra, kwa sababu watu wengi bado wana offline mindset. Kwa sababu hiyo Digital services watu ndo wameanza kuzielewa elewa sasa hivi, wanaanza kufanya shifting kidogo, lakini bado wana ile offline mindset. Kwa maana hiyo demand bado ipo, kwa maana demand ni kubwa, ila awareness ndo ndogo. Lakini jambo la pili, digital economy Tanzania bei bado ni very sensitive. Yaani Mtanzania ukimtajia bei kama copywriter, mimi ni direct response copywriter, napoenda kumtajia client bei, labda namwandikia landing page 300,000. Yaani ukimwambia 300,000, anashangaa, naona hii vitu gani unatajiwa hapa. Kwa hiyo price bado ni sensitive sana, kwa sababu hiyo watu wengi wanapenda cheap, lakini pale ambapo unamuonesha value ya kile atakachoenda kukipata kutokana na ile ofa yako, bei inakuwa sio changamoto tena. Kwa hiyo ofa ni kitu cha msingi msingi sana. Lazima umtibue mtu tatizo lake, afu umuoneshe the way you can solve. Hapo atakuwa tayari kukulipa chochote ukimuonesha tu matokeo ya kile ambacho unaweza kumsaidia. Lakini jambo la tatu, competition Tanzania bado ni ndogo sana, lakini ni ya katikati, kwa maana ya kwamba kama ukiwa beginner bado tiketi ya kuingia ni kubwa, wazi ni mkubwa, unaweza kuingia kuanzia sasa hivi. Lakini changamoto ambazo utakutana nazo, utakuta wateja wengi kwa sababu wana offline mindset, hawajui wanataka nini, pengine wanahitaji elimu zaidi, lakini pia hawakuamini. Kwa hiyo unatakiwa ujenge kitu kinaitwa KLT, kwa maana ya kwamba watu wakujue, wakupende na wakuamini. Na hii inatokana na ile visibility ama distribution tuliangalia pale mwanzo. Lazima ujidistribute, watu wakujue. Wakikujua unawapa value, wanaanza kukupenda, na wakikupenda wanafuata kukuamini. Mwisho, miundombinu ya kidigitali Tanzania ndio imeanza kutengenezwa. Siku hizi tuna mpaka mifumo ya malipo ya kidigitali imeanza kuanzishwa na inakuwa vizuri, na adoption kwenye digital inakuja kuja iko vizuri, na biashara nyingi zimeanza kufanya transition kama nilivyosema tangu mwanzo. Kwa nchi yetu ya Tanzania ni rahisi kuingia, ni rahisi kupata wateja ukiwa na value. Kwa kama beginner ni sehemu ya pekee ambayo unaweza kujenga confidence. Na ukijenga confidence, unapoenda kwenye majukwaa ya kimataifa, kwa mfano unaenda kwenye hapo kama Fiverr, ni rahisi sana kufanya kwa ukubwa kwa sababu tayari umepata confidence kubwa huku local ndani kwetu. Hiyo ni hali halisi ya digital economy kwenye nchi yetu ya Tanzania. Sasa kushift kutoka 9% mpaka 1%, hapo sitokupotezea muda wako. Hapo utapaona tu kwa dalili, kwa maana ya kwamba ukiwa service provider unalipwa kwa kazi ulizofanya. Maana usipofanya kazi haulipwi pesa. Ukiona umeanza kupata pesa hata bila kufanya kazi, ujue tayari umeshatoka kwenye service provider na umekuwa builder. Kwa sababu unatakiwa utengeneze asset ama utengeneze system ambayo itaendelea kukusaidia kuingiza pesa bila wewe kufanya kazi. Kwa ukishafanya kwa muda mrefu utaanza tu kuona wewe namna ya kutengeneza systems kwa urahisi tu. Digital economy sio kitu hata cha kusumbua. Niende kwenye eneo la mwisho sasa, ESBI quadrants. Tunasema kwenye economy yoyote kuna hizi ESB quadrants ambazo zimeelezewa na Robert Kiyosaki kwenye kitabu chake cha Cash Flow Quadrant. Nitazielezea kwa haraka haraka kwa wale ambao hawazifahamu kabisa. Hii inasimama badala ya employee kwa maana ya mwajiriwa, unauza muda wako kwa ajili ya mshahara. S inasimama badala ya self employed kwa maana umejiajiri mwenyewe lakini bado unajitegemea. B ni business owner kwa maana una system ambayo inafanya kazi bila wewe. Lakini I ni investor kwa maana umewekeza au una pesa ambayo inafanya kazi, inazalisha pesa nyingine. Sasa kwenye digital economy ni rahisi kuingia kwenye quadrants zote na ukatengeneza pesa, kwa maana ya kwamba ukaingia kwenye quadrant ya S, ukaingia kwenye quadrant ya B na ukaingia kwenye quadrant ya I kwa pamoja. Kwa njia gani? Kwa mfano mimi naweza nikawa freelancer, nikawa ni self employed freelancer, lakini nikawa na agency yangu ambayo naifanyia kazi, kwa hiyo ni business owner, lakini pia labda nimewekeza kwenye mfumo fulani, either tools ama cryptos ama NFT shares ama bond. Kwa hiyo nikawa ni investor na hela ambayo inaendelea kuzaa, lakini nina biashara hiyo agency, Na mimi ni freelancer, vyote kwa wakati mmoja, na hiyo ndo raha ya digital economy. Kwa mpaka sasa kufikia hatua hiyo.